Hii maaskofu wamechangia sana kuleta mabadiliko yenye msaada mkubwa katika jamii. Askofu wa kwanza ambaye namtaja ni Gregory Mendel ambaye alikuwa ni mwanasayansi aliyevumbua mambo ya genetics na DNA mnaiona sasa hivi, lakini alikuwa askofu, na baada ya uvumbuzi wake mabadiliko katika afya na dunia nzima tumeyaona. Askofu wa pili alikuwa Askofu Mkuu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, ambaye alichangia sana mabadiliko katika nchi ya Afrika Kusini na kuleta demokrasia katika Afrika Kusini, na wote tunaona. Sitasahau kumtaja Padri Sithole Ndabanyanga wa Zimbabwe, ambaye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa chama cha ZANU PF ambacho ni ZANU PF kule sasa hivi Zimbabwe. Kwa hiyo kupitia mabadiliko kama hayo tumeona kabisa kwamba viongozi wa kanisa wakiwa sehemu ya mabadiliko wanaleta msaada mkubwa sana. Kwa sababu hiyo basi, mimi kama kiongozi wa kanisa ninapokuja katika kuwa sehemu ya mabadiliko hapa ni kuleta maadili katika mabadiliko yoyote ya kijamii. Tukiwa sehemu ya mabadiliko toka mwanzo, tutakuwa pia sehemu ya kurekebisha mambo yatakapokuwa yameharibika. Tukiwaacha wanasiasa peke yao, mambo yanapokuwa yanabadilika, yanaharibika, tutapata aibu ya kwenda kuongea nao. Tunaona kule demokrasia ya Kongo, Eastern Congo, tunaona maaskofu wako pale mstari wa mbele kuweza kuleta amani na upatanisho katika nchi ile. Tanzania, viongozi wa dini na viongozi na hasa maaskofu, hatuwezi kuwa nyuma katika suala hili. Na kwa sababu hiyo basi, ninataka kuwatia moyo Watanzania wote wasione aibu kuchangia mabadiliko katika mambo ya kisiasa. Na saba tuko Chadema, basi wafanya biashara kama ilivyokuwa huko nyuma, walikuwa wanachangia Chadema, wanachangia vyama vyote. Kwa hiyo msione aibu kuchangia mabadiliko, na mabadiliko haya yatakuwa ni kwa ajili ya Watanzania na ni kwa ajili ya nchi nzima na kwa ajili ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana wa Mtakatifu, amina. Mungu nakushukuru kwa ajili ya siku hii. Basi ninaomba ukalibariki tukio hili ambalo viongozi wa Chadema wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu wanapowaambia Watanzania kwamba wachangie mabadiliko ya kidemokrasia katika nchi hii, mabadiliko ambayo yatawasaidia watu wote kwa ajili ya kuleta ustawi wa taifa hili. Basi watu wakakunjue mikono wanapochangia mabadiliko haya, wanapochangia mambo haya, wajue kwamba wanakutumikia wewe. Chama chochote ambacho kimesajiliwa katika nchi hii kinafanya kazi kwa uhalali, kusiwepo na ubaguzi wote wa Tanzania kuchagua chama cha kukichangia. Basi kaifungue mioyo ya Tanzania wote wakachangie mahali ambapo wanajisikia kuchangia bila kuogopa, bila kuhofu, ili Mungu kaibariki nchi hii. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Amin.
Asante Bishop Mwamakula.